Kutoka kazini nimekuta waosha vyombo, mbona humalizi? Mbona haunijibu? Kwani kuna shida? Kwani kuna nini?
Kulikuwa kuna kitu cha nisumbua. Mbona tumletee ndugu yangu hapa nyumbani, maana yuwateseka kweli.
Ndugu yako? Kwani una ndugu mwingine mbali na yule ambaye ninamjua mimi?
Ah, ni huyo huyo.
Yule chizi?
Mm, huyo huyo.
Kama ni huyo chizi hapa, hapana. Hapamfai hapa nyumbani kwangu.
Kwa nini lakini?
Nishakwambia huyo chizi hapa hapamfai. Hapa sio hospitali, akae huko huko.
Lakini kumbuka ndugu yangu yule.
Ndiyo ndugu yako, lakini pia mimi nina ndugu, na huyo chizi wako sitaki kumuona hapa.
Basi usimuite chizi, maanake yule pia binadamu, damu yangu kiniambia hivyo nasikia uchungu.
Yule tayari ashakuwa chizi yule. Ama unataka tuamke tukute masufuria yako juu ya meza hapa, vijiko ziko kwa kitanda, kunya huko jikoni ananuka, ni mchafu. Wewe unataka umlete hapa nyumbani kwangu?
Lakini
Lakini nini bana, mbona wewe hupendi kunielewa eh? Ni maneno gani hayo ya kuniambia mimi? Yaani nataka kumleta ule chizi hapa?
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam, karibu.
Asante, asante. Da, ndugu yangu, mimi kilichonileta hapa si kitu chengine. Ni kuwa siku hizi huku mtaani jina lako ndo la tawi. Yaani wewe ndo wasemekana, wewe ndo wasaidia watu, wewe ndo tajiri wa huku. Sasa mimi nimekuja kwako nijue chanzo cha ufanikio wako na mimi ili nifanikiwe.
Ya, kama unavyosema nakupa mkono kwa hili. Kama unavyoniona ninavyoishi, naishi sehemu nzuri, na makasri. Sema nini? Pesa zenyewe hazipatikani kama unavyofikiria ndugu yangu. Lazima upambane.
Kupambana nimepambana, sikatai. Nimefanya kazi za mjengo, nimebebea watu maji, lakini ndugu yangu bado pesa hazitoshi. Nang'ang'ana uwezo wangu, lakini bado hazitoshi.
Unapambania nini ndugu yangu? Kama wazazi unao.
Uwepo wa wazazi sio shida, au wenyewe pia wananitegemea mimi hapa.
Hilo ndugu yangu halina tatizo. Ila wewe ukitaka kuwa kama mimi, kuna njia lazima uifuate. Uko tayari kuifuata hiyo njia?
Hiyo haina shida, kama ni njia zipo tu kibao na zinapitika.
Mimi sina wazazi kama unavyojua, lakini mali ninazo. Sasa
Manake nini? Mbona sikuelewi?
uko tayari kuishi bila mpenzi?
Bila mpenzi?
Watu kama hawa ndo wale maskini jeuri wanaotaka mali na masharti hawawezi, watakufa na umaskini wao.
Mke wangu, niletee chai, nataka kwenda kazini.
Naam. Haya, sasa hivi subiri.
Mke wangu, leo chakula kimekuwa kitamu kweli. Hii chakula yenye imebaki unaweza ichukua uweke kwa dustbin umpeleke yule ndugu yako kule. Mbona umekunja sura? Wewe si ulisema ndugu yako ataka tumsaidie, so ungechukua hiki chakula umpelekee at least pia leo kule chakula kizuri.
Hivi unachokiongea wakielewa kweli? Yaani mimi nichukue makombo nimpeleke ndugu yako? Yaingia kabisa akilini hiyo.
Sasa kwani kuna tatizo wakati ndugu yako ashakuwa chizi tayari, ama unataka umpelekee chakula kizuri? Siki pia ni kizuri.
Yaani Omar, mimi nakuchukulia mtu mwenye akili, lakini kumbe una roho ya kishetani hivyo wewe. Makombo nimpelekee mtu, ungekuwa ungesikia raha hivyo. Tena eti ndugu yako ashakuwa chizi.
Umenianza?
Chizi gani?
Umenianza mke wangu, umeanza kunikosea heshima.
Heshima gani? Lakini wewe mwenyewe maneno unaongea hayastahili.
Hayo mambo si bora tumeongea.
Kumbuka ni mtu pia yule, ni mtu.
Ndiyo, lakini tayari ashakuwa chizi yule.
Kwa mfano sasa ndugu yako anakuwa chizi, utajisikiaje wewe? Utajisikiaje?
Hata kama nitajisikia vibaya, lakini yule ashakuwa chizi. Hebu kanichukulie maji huko, mimi nataka niende kazini.
Kwa maji nenda kachukue mwenyewe na
Mke wangu, yaani wewe unanisuta mimi wewe? Yaani umefikia mahali unanisuta mimi? Na kutuma maji unaniletea mambo yako. Hebu niletee maji, nimekwambia niletee maji.
Huo mzigo ulikuwa unafaa uje jana, lakini cha kushangaza mpaka sasa hii sijapata mzigo wangu. Kodi ni 68C.
Samani, mambo lakini.
Poa.
Nilikuwa namuuliza mvulana mmoja hivi mfupi, mchafu mchafu, apenda kuvaa boshori.
Huyo mtu mchafu wa nini sasa? Ulizia watu kama sisi best boy. Unaona ukiangalia eh?
Samani, si kwa ubaya, lakini unajua mtu mwenye namuulizia ni mtu muhimu kwangu. Kama labda maybe umemwona mahali unaweza niambia.
Nishakwambia achana na huyo mtu mchafu. Kwanza wewe mwenyewe wa nini? Angalia tembea na man's boy kama sisi eh?
Kidogo ya nini? Tena na mimi. Kama unataka kusaidiwa nasema bwana. Sikupotezea muda tu hapa.
Kaka, kaka.
Niache.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Kwani huyu ameenda wapi?
Za jioni.
Za jioni nini, ulikuwa wapi?
Nilikuwa naenda kwa Aisha kidogo.
Kwa Aisha nani? Mimi nilikwambia nini kuhusu hapa ndani? Si nilikwambia usitoke hapa ndani? Wewe ulielewa na mimi ama ulielewa na Aisha? Ama unaenda huko kwa huyo chizi wako? Si nilikwambia usitoke hapa ndani?
Basi Aisha, kwa tumeenda tu kumwangalia Aisha.
Mimi nilikwambia usitoke hapa ndani. Wewe Aisha kwani ni nani?
Yaishe basi. Ansi kwambia ulienda kitchen party ya Shu?
Asikwenda mwenzangu.
Alipendeza ila huyo mume. Majanga.
Ndio
Ule mzee hata si mzuri kumbe.
mimi mwenzangu nilivyokuona kwenye mtandao.
Msifa, sikia doza, sikia doza, sikia doza.
Mtandao.
Huwa sijui Ashu mwenyewe pia kupendeza. Msifa tu. Kila nikipita nasema mimi hata sina amani.
Stori gani hizo?
Siku sio ndugu yangu. Mara au sijui na mbona namroga. Sasa mimi kweli naweza kumroga ndugu yangu? Mimi mwenyewe sipende ninavyokaa vile. Nampenda ndugu yangu kama mimi.
Mwenyewe pia mimi namuona yuhangaika huko nje, jua lake mvua yake.
Mimi nataka kumleta pale nyumbani lakini mume wangu naye ana balaa.
Wewe nawe na kumleta pale nyumbani aje akinyajua pochi, bado utazoa.
Si mambo tu ya kunya ndamu, lakini ule nasikia uchungu maana hata sina amani huko njiani.
Kwanza ilikoje koje mpaka kaachise? Maana yule mimi namjua alikuwa sawa.
Mimi hata sijui ilianzaje anzaje hiyo siku anaamka. Tumepiga mimi na mume wangu ule naye usimuone vile tulitandikwa sote. Tukamfukuza mtu hatumpati. Piga sisi na viatu.
Ama alimwibia mtu.
Nashangaa. Ah, ndugu yangu ana tabia hizo. Hapo kwa kuiba sidhani.
Utajuaje? Kwani wewe masaa yote uko naye?
Lakini ndugu yangu yenyewe pia sisi mashallah twajipata, iwe ndaibia nini sasa? Ankosa nini mpaka akaibe? Kuiba sidhani.
Utajuaje?
Wewe naye mbona unchechapo kwa kuiba? Ah, nakwambia simu hizo unchechapo na kuiba ama
Si kwa ubaya, ilikuwa ni wazo tu natoa. Waweza pata alikuwa yuaiba, utajuaje?
sidhani lakini.
Lakini ile swala la kumleta hapo nyumbani, au utajaribia mwenzangu.
Ndio hapo nafikiria maana wewe mume wangu naye sijui hata yukoje. Ukimwambia hivyo yanijia juu atakapaka kunipiga.
Sio kuleta chizi nyumbani kwake. Hata kama kaka kweli.
Kwenda wani wewe? Awani, awani.
Iza brother.
Awani.
Mtaka cha mvunguni.
Awani.
Alena Nairobi tama samani brother.
Vipi?
Poa.
Nakuona uko bize bize na simu, ushapika?
Bado.
Si nilikuwa nishaacha pesa hapa nyumbani.
Pesa ngapi uliyoacha wewe?
Shilingi 50 ya mboga.
Hiyo 50 kama iona kubwa sana, kachukua hiyo 50 yako jipikie pale ule.
Kwa ujasiri gani sasa? Sasa unaanza kunijibisha mimi?
Hiyo 50 yako ninanunua credit basi. Acha nikwambie kwa taarifa yako.
Umenunua credit? Yaani mimi pesa ya chakula wewe unanunua credit, unanunuaje credit wewe?
Wewe unataka kunipige? Kwa sababu ninanunua credit sijui ndio maana nataka kunikaribia karibia kunipige. Huyu sasa si kakangu wewe. Kwani pesa yako ukinunua credit ina shida gani?
Hata kama kwani wewe huoni hali hapa nyumbani?
Kwanza wewe si kakangu, kwani mimi nikinunua pesa yako credit ina shida gani? Hata kama pesa ya kula sasa mimi sinunue credit sasa maana pesa ya kula.
Sasa njaa na credit gani muhimu?
Vyote muhimu kwa sababu hata nikitumia credit naweza piga simu nikapata pesa zingine. Wewe 50 yako ulikuwa tosha nini?
Wewe